Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Yanga imeendeleza wimbi la ushindi katika mechi zake za kirafiki baada ya jana kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Moro Kids. Katika mchezo huo uliochezwa uwanja wa Highland uliopo Chuo cha Biblia maeneo ya Bigwa huko mkoani Morogoro, mabao ya Yanga yalifungwa kipindi cha kwanza na Juma Balinya kwa njia ya penati baada ya Issa Bigirimana kuchezewa rafu. Mashabiki wa Yanga waliomuona kwa macho yao striker mpya Juma Balinya wamewaambia wenzao kwamba jamani fundi na ana kiwango bora. Balinya, raia wa Uganda, amejiunga na Yanga hivi karibuni kwa mkataba miaka 2 akitokea Police FC ya Uganda, na sasa yupo mkoani Morogoro na kikosi cha timu hiyo kilichopiga kambi ya kujiandaa na msimu ujao 2019 2020. Mshambuliaji huyo ameonyesha uwezo mkubwa wa kuwasumbua mabeki na kufunga tangu mazoezini, na jana Ijumaa aliwateka mashabiki wengi wa soka mkoani Morogoro kutokana na kufanya makubwa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Moro Kids. Licha ya kwamba timu hiyo aliyopambana nayo ni ndogo, lakini mashabiki wamevutiwa na ufundi wake na akili yake ya kufanya mambo. Mechi hiyo ilikuwa ni maalum kwa kocha kujaribu kila alichofundisha masta wake kwa siku kadhaa walizokaa kambini. Bao la pili lilifungwa na Paul Godfrey Boxer baada ya kuwatoka mabeki wa Moro Kids na kufanikiwa kupiga shoti kali lililojaa wavuni. Katika mchezo huo golikipa Kraus Kindoki aliumia baada ya kugongana na mshambuliaji wa Moro Kids, hali iliyosababisha kuondolewa uwanjani kwa kubebwa na beki Lamine Moro, huku nafasi yake ikichukuliwa na Metacha Mnata. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.